Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, natumaini uko poa mzima wa afya. Shukrani ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu, mnaendelea kushare, mnaendelea kulike, mnaendelea kucomment, lakini pia mnaendelea kutupa shavu la kutosha nyanda za juu kusini. Mimi naitwa Anko G na leo niko kitaani, niko na yule msanii ambaye yeye amefanya poa sana kwenye ile episode ya Akili Mbili, ambapo yeye alicheza kama mchawi fulani hivi akiwa wameshirikiana na Jamwa, lakini akiwepo Sharobaro wa Njombe. Sasa Asili Yetu, wajibu wetu ni kugusia kile kipaji ambacho tunaona kabisa hiki kipaji kinaondoka. Kinaondoka kwa mfumo gani? Kinakuja kwenye site ambayo tunaona kabisa yes, hapa kuna kitu tukiwekeza, tukiangazia kinaweza kuondoka zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Sebastian Chatanda.
Joyce Sebastian Mtu wa wapi wewe?
Chatanda. Lupembe.
Lupembe. Miondoko yako kichwani nani alibuni style?
Sharobaro wa Njombe.
Sharobaro wa Njombe ndio aliye kudesign mwanangu, ukiondoka hivi tunaondoka eh?
Amenidesign hivi kwa sababu kuna kazi tunaenda kuifanya.
Okay. Hivi nimesahau kidogo kwenye ile episode ambayo umecheza, tulicheza tukiwa na rangi hivyo kichwani au?
Hapana, haikuwepo.
Haikuwepo. Okay. Tunataka ni tufahamu sanaa yako ulianza mwaka gani kwanza?
Sanaa ndo nimeanza sasa hivi, kuna hiyo episode ambayo wewe umeiona. Ila mimi na Sharobaro tumeanza kufahamiana muda mrefu kidogo, ila kuhusu sanaa nimeanza sasa hivi.
Okay. Kitu gani ambacho wewe binafsi kilikusukuma kuingia kwenye game la sanaa moja kwa moja?
Mimi binafsi asikuwahi labda ni kupenda, ila yeye ndo alinishawishi kuingia kwenye sanaa.
Kwa hiyo mwanangu, hukua kwenye game wala hujawahi kufikiria, ila yeye katumia nguvu nyingi sana.
Sijawahi, ila yeye ndo kanishawishi kwa kiasi kikubwa mpaka nimeingia kwenye sanaa.
Okay. Na ile ndio episode yako ya kwanza, sivyo?
Ndio.
Unaonaje?
Kwa mimi naona nilijaribu.
Ulijaribu?
Nilijaribu ila sikufanya vizuri sana, ila kwenye episode ambazo zitafuata nadhani nitafanya vizuri zaidi.
Kitu gani ambacho wewe binafsi unaona kabisa hiki kinakupa ugumu sana, yani kwenye scene unaona kabisa hii changamoto sana?
Changamoto ni nyingi, ila tunaelekezana kwa kazini.
Okay.
Sidhani kama itasumbua.
Scene gani wewe binafsi unaona kabisa hii scene nikipewa Sharobaro hata tumie masaa 6 huwezi kuelewa?
Scene ngumu. Scene ngumu kwa kweli kulia.
Kulia.
Kulia itakuwa ni scene ngumu Siwezi kulia.
Hata iwaje? Kwa nini?
Napenda sana kucheka, sema kulia siwezi.
Okay.
Siwezi, kwa sipendi, kwa itatumia nguvu sana.
Okay. Umetupromise kwamba kuna kazi ambayo inakuja hapo mbele. Tutarajie nini kutoka huko? Kwenye Akili Mbili tumecheka vya kutosha. Huko sasa tutarajie nini?
Huko sijajua sini nitakayopewa ikoje, kwa siwezi kusema.
Okay. Tunapotazama gemu la uigizaji, umesema Sharobaro ndio mtu ambaye yeye amekutengeneza, amekushawishi moja kwa moja ukaingia kwenye gemu la uigizaji. Msanii gani ambaye wewe anakuvutia zaidi baada ya kuingia tu kushawishika kuingia huku ukaonja ukaona yes, kumbe kuna kitu. Sasa msanii gani ambaye wewe anakupa surprise sana, unatamani kufata njia zake?
Yaani kwa hapa Njombe?
Yeah. Hata kama Njombe, nje ya Njombe sawa, twende zao.
Yaani kwa hapa Njombe ni Dorcas.
Dorcas unamkubali kwenye nini?
Anajua, yani kote kote.
Anajua. Okay, tukitoka nje ya Njombe Njombe,
Wapo wengi.
Moja tu ambaye unaona kabisa huyu nataka kufuata nyayo zake. Kipengele.
Hapo Kipengele.
Kipengele kabisa. Okay. Uchezaji wako unatamani kucheza serious au unatamani kuingia moja kwa moja kwenye comedian?
Nilikuwa serious.
Serious. Okay. Ile scene ya episode ambayo mmeitoa, wewe binafsi huwa unakaa kwa ajili ya kuitazama au ulishamaliza, yani ulivyomaliza kucheza hutaki hata kuiangalia?
Nimeiangalia hata leo pia nimeiangalia.
Kitu gani ambacho wewe binafsi unakicheka sana mle?
Nacheka sana ile Sharobaro wakati ananikumbatia vile kupotea.
Ilikuwa live au ilikuwaje?
Sisi sio wachawi kweli bwana.
Yeah? Haiwezekani mtu akaja akakukumbatia afu mara unapotea. Inawezekana kuna ukweli au kuna kitu ambacho kilitumika.
Hakuna kitu tu kilitumika, sio kweli, kwa sababu mimi sio mchawi kweli.
Kweli? Hatuwangi. Yeah?
Yeah.
Marafiki zako baada ya kuona ile walikwambia nini? Kusema wewe Joyce umeanza uchawi?
Hapana. Hapana, kwa sababu sijakutana nao watu wengi tu.
Okay. Kitu gani nikikupa nafasi unajivunia kukutana na Sharobaro wa Njombe? Unachojivunia yani?
Yaani ni upendo wake tu. Kwa sababu toka tumefahamiana hivyo tu tunapendana, tunaheshimiana, japokuwa sisi ni marafiki ni wa muda mrefu sasa, ni kama miaka 3 4.
Marafiki tu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wewe unajivunia. Okay. Umetupromise tutarajie kazi nzuri kutoka kwako Charlotte sana, lakini nataka nikuulize kitu kimoja tu. Ukipewa kuigiza na kuimba, wapi unaona wewe unaweza ukachangamkia chap?
Kuimba siwezi.
Huwezi. Okay. Nitajie wasanii watano wa Kinjombe Njombe ambao wewe ni unawakubali sana.
Na Njombe. Yaani kimuziki au
Twende zao kwenye muziki.
Namkubali Snaila.
Snaila Classic,
Kaisari.
Kaisari. Lakini Kaisari huwa anatukana washabiki maandazi. Kwa hiyo na wewe maandazi.
Inawezekana pia kwa sababu Yesu ndo Mimi sio shabiki maandazi.
Kwa hiyo wewe ni maandazi. Sasa si unamkubali Kaisari, Kaisari anakuambia mashabiki maandazi. Namba 3.
Namba 3. Sharobaro.
Sharobaro anaimba kumbe. Nyimbo gani ambayo tunaikumbuka?
Unaniita
Sharobaro wa Njombe.
Single boy.
Umetisha. Namba 4.
Nio tu.
Hiyo. Tukiondoka na content creator ambao wewe unakubali au wasanii comedian.
Nawakubali. Namkubali Jamo.
Jamo. Jamo tunamkubali kwenye kipengele gani?
Cha kuchekesha, nikimwangalia tu nacheka.
Yaani kwamba hata kama achekeshi wewe ukimwangalia unacheka.
Nikimwangalia, aya, ukimwangalia tu anachekesha.
Alivyo. Kwa hiyo Jamo ni comedian muda wote yani. Hivi Jamo alishawahi kuwa serious?
Amewahi mara nyingi.
Mbona umesema ukimwangalia tu unacheka?
Ila mimi nikimwangalia tu nacheka kwa sababu yani alivyokaa tu anachekesha.
Okay.
Kwangu mimi, ila sijajua kwa wengine.
Kwako wewe. Okay, namba 2.
Namba 2. Ni huyo huyo.
Ni huyo huyo. Dorcas tumeshamtupa tayari.
Tayari tushamtaja mwanzo.
Tumeshamtaja. Okay, Charlotte sana. E bwana, unalipi la kumaliza nalo kwa mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia kwenye episode ya Akili Mbili na kazi zingine ambazo zinakuja?
Mimi hapa naomba tu waendelee kunifuatilia, kunisupport kwenye akaunti yangu ya TikTok.
Tuna akaunti kumbe. Ya, tunaondoka na jina gani?
Queen Joyce.
Okay, Facebook?
Joyce Sebastian.
Wapi tunaposti kazi sana?
TikTok.
TikTok. Okay, kule mapokezi unayaonaje?
Mapokezi ni mazuri, namshukuru Mungu. Ila nadhani Nitakavyoendelea kufanya kazi na zitakavyoendelea kufanya vizuri, nadhani nitakuwa na mashabiki wengi.
Okay. Shukrani. Tulikuwa na Joyce. Joyce nani?
Sebastian Joyce Chatanda.
Tupo na Joyce Chatanda, msanii wa comedian, si ndio hivyo eh? Yes, amefanya poa sana kwenye ile episode ya Akili Mbili ambayo mle ndani wamecheza watu wanne. Yupo Jamwa, yuko Sharobalo wa Njombe, yuko Joyce, lakini yuko Dorcas. Dorcas amecheza kama mchawi. Sasa Dorcas ni mchawi ni nani? Ni msaidizi wako? Okay, halafu wewe ndo top. Yes, wameperform humo kama watu fulani hivi, lakini ni episode ambayo ukiitazama inakufanya ucheke. Na sisi Asili Yetu TV wajibu wetu ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba tunagusa vile vipaji ambavyo tunaona vipo kwenye nafasi ya kuondoka. Kama hatuja kugusa hiyo nafasi ya kuondoka inakuwa bado sana haijazingatiwa. Mimi naitwa Anko G, endelea kufuatilia Asili Yetu TV.